Kwa kweli ndugu, si ajabu kuwa wewe ni mtumishi wa Zumaridi. Kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza sema maneno kama haya isipokuwa mtumishi wa Zumaridi. Unasema eti jina la Yesu ni jina la uchafu. Jina la Yesu ni jina la uchafu. Yaani Mungu aliona kwamba jina la Yesu ni chafu, alafu akaleta huyu mwingine Mungu ambaye anaitwa Zumaridi. Kweli? Kamuulize huyo dada, muulize ni tamaa gani iliyo ndani yake. Huyu dada anajawa na tamaa ya mwili, haujui ni waume wangapi analala nao. Alafu unafikiri kwamba jina lake ndilo jina lililo na heshima kuliko jina la Yesu Kristo. Ni ajabu. Acha nirudi, nitakuja kuongea kabisa hapo. Ya, sikiliza mpendwa, wewe ambaye unajidai kuwa mtumishi wa Zumaridi na unajipatia utukufu ama heshima sijui kutoka kuzimu ambayo inakufanya wewe udharau jina la Yesu. Ti kwamba jina la Yesu limezarauliwa, jina la Yesu ni la uchafu. Mungu akaona kwamba limechafuka, alafu akaleta jina jingine la Zumaridi. Yaani sijaona mpumbafu, sijaona mjinga kama wewe tangu ulimwengu kuumbwa. Jina la Yesu limeonekana leo ni lenye uchafu, alafu jina la Zumaridi ndilo jamani, nanisikitisha sana. Hebu tusome katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 9 hadi 11. Anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unasikia kwamba hakuna jina mbinguni wala duniani hata kuzimu lipitalo jina la Yesu Kristo. Sasa wewe eti ni chafu. Mungu akaona kwamba jina la Yesu ni chafu, halafu akaleta jina la Zumaridi, jina la jiwe. Jiwe linapata jina kubwa kuliko jina la Yesu Kristo. Halafu wewe umerogwa na nani? Ni huyo dada amekuloga? Ni shetani mwenyewe au ni nini? Mbona unajikosesha uzima wa milele bure kwa ajili ya upuuzi tu? Sijui tamaa gani imekushika, sijui wewe na kina huyo dada mnashirikiana kwa njia gani, sijui amekuahidi nini, amekupa nini, ili kwamba ufikie kiwango cha kudharau jina la Yesu, jina ambalo watu wote wamepewa chini ya jua liwezalo kuwaokoa. Hakuna jina lingine liletalo wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa leo wewe umelidharau kwa sababu ya dada mmoja hivi, Tanzania, ndugu yako hapo, sijui jirani yako, sijui mna uhusiano gani na yeye, Alafu inakusababisha udharau jina la Yesu Kristo, muumba wako aliyekuumba ndiye unamdharau. Mwokozi wako aliyetoa uhai wake kwa ajili yako leo unamdharau kwa sababu ya Zumaridi, kwa sababu ya jiwe. Jina la jiwe ambalo amelichukua huyo dada Diana, sijui mtoto wa nani na nani, mke wa fulani, eti huyu Mungu analala kifuani mwake, halafu wewe ukilala kifuani mwake na wewe unageuka Mungu. Ni upuzi huyu kweli. Tulikuwa hatujasikia mambo, tutasikia mengi kweli. Mungu Zumaridi. Ya, sikiliza ndugu yangu, wewe ambao umepotea tena ukapotelea katika kifua cha huyu dada ambaye anaitwa Zumaridi, huyu dada Diana, wewe ambaye unasubutu kusema kwamba jina la Yesu ni jina chafu, alafu eti Mungu ameona kwamba jina limechafuka, alafu akaleta jina jingine la Diana, Mwanamke ambaye anaishi na Mungu aitwaye Zumaridi. Yaani sijui ni yeye ameitwa, amegeuka jina la Diana kwa Zumaridi ni Diana. Yaani hii mambo yenu kweli. Lakini acha tusome Biblia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 2 mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ninarudi tena kusoma. Kwa hiyo tena Mungu alimkirimia kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unasikia jinsi gani Mungu amemkirimia jina lile lipitalo kila jina. Sasa ili jina lingine linatokea wapi? Kwa kweli hata wewe mwenyewe ndugu yangu fikiri kidogo. Acha kupelekwa na tamaa ya mwili. Acha kuvutwa na mambo ya upumbafu, mambo ya upuuzi ya huyu dada Diana. Yaani huyu Mungu kweli mpumbafu. Ni nani mtu mzima ambaye anaweza sikiliza hata maneno yake? Jamani, nasikitika sana moyo wangu kusikia mtu mzima kama huyu anayesubutu kusema kwa sauti ya mtu mzima. Sijui huyu ni kijana au mtu mzima mzee, lakini bado ninakusikia kama mtu ambaye una mafikiri, unakomaa, uko mtu mzima. Halafu unapelekwa na huu ujinga wa aina hii. Sijui kweli. Kitu gani kimekuvutia? Umepewa nini ili ufuatane na huyu mwanamke? Ni nini? Ni nini mpaka ufikie kiwango cha kudharau jina la Yesu? Wewe nakuhurumia sana, kwa maana hauna msamaha wa dhambi. Wewe kwa wakati huu na wakati ujao, isipokuwa unatubu dhambi yako, unamgeukia Bwana Yesu, kwa kuwa hakuna jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa wewe ninakuhurumia sana, kwa sababu unakwenda kuangamia milele motoni, na utakufa pamoja na huyo dada yako, kama ni dada yako, kama ni mama yako, kama ni nani huyo zaidi, kama Diana. Mutakufa wote katika moto wa Jehanamu, isipokuwa mumgeukie Bwana Yesu, mumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. La sivyo, sikilizeni enyi watu wa Mungu aitwaye Zumaridi, mnisikie leo niwaletee habari njema, habari njema ya wokovu wenu. Na msipoikubali leo, basi mjue ninyi mwisho wenu ni katika ule moto wa Jehanamu. Ninyi mnaangamia kabisa, kwa sababu hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa hii ambayo ninawatangazia kwa siku ya leo. Katika waraka ama Matendo ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume tunaanzia mstari wa 10 wa sura hii ya 4. Unasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Hapo mstari wa 11 nasema, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndugu zangu wapendwa, ninawapenda kweli na ninawasikilia huruma sana. Ndiyo maana inachukua muda huu wa kuwahubiri habari hii, habari njema ya Bwana Yesu. Unajua, huyu Yesu Kristo ndiye ametenda miujiza kwa mkono wa mitume. Mwenyewe alikuwa hapa ulimwenguni, akaombea watu ama akaponya watu, akafufua watu, akawahubiri habari njema, halafu akawaachia mitume huduma ile waiendeleshe. Mitume wake wamefanya kazi kweli, wamehubiri Injili, wameandika haya maandiko ambayo tunasoma leo, tumejifunza kwao kimaisha, walioyanena, waliopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, halafu wakayaandika, na sisi leo tunayajua na tunayakubali, tunayaamini. Basi ahadi yetu imetimilika. Sisi leo tumeokolewa kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kumwamini huyu ambaye ametoa uhai wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Leo sisi tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Sisi tunamwamini, na katika kumwamini huyu naye akatupatia msaada, akatupatia msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe ndani yetu. Huyu ambaye hayuko tena katika mwili bali katika roho, anakaa ndani yetu ili kutusaidia katika udhaifu wetu na kutuongoza katika kweli yote. Leo ninataka nikutangazia habari hii. Jua wazi ya kwamba hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa ulikiri hili jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi. Ninyi wa nani? Ninyi waashi. Ninyi ni waashi kweli. Unajua huyu Mungu wenu Zumaridi ni jiwe. Ni jiwe. Yohana ameliona miongoni mwa majiwe 12 yanayopamba hiyo misingi 12 ya ule mji ambaye ameuona, Yerusalemu mpya iliyoshuka kutoka mbinguni. Yohana kaona kwa mfano huyo, na yeye alikuwa akiona ni kama kwa mafumbo tu. Hapa kaona jiwe moja linaitwa Zumaridi. Sasa ninyi mmelishikilia kuwa ndiye Mungu wenu, lakini mkasahau ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye jiwe ambalo waashi wamelidharau, kumbe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kama mnataka kuabudu jiwe, basi njoo nikawaonyeshe jiwe ambalo ni la thamani, limechaguliwa na Mungu mwenyewe. Alafu akalijaribu, akalipima, akaona kwamba ni la thamani sana. Hili ndilo linajenga kanisa la Mungu, ni jiwe kuu la pembeni, linaipatia forme hii nyumba ama hili jengo, linaimarisha nyumba hii. Jiwe lile ni Yesu Kristo. Kama hukumwamini huyu, jua wewe umepotea milele. Hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Jamani, leo hii ninajisikia nisisitize habari za jina hili, kwa maana inajua hakuna jina lingine lipasalo watu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Basi wewe utakayemdharau huyu Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua unadharau uhai wako, unadharau uzima wako, unadharau maisha yako mwenyewe. Usifikiri kwamba utambabaisha Yesu. Yesu ni Mungu, hajali. Ukimwamini ni sawa, usipomwamini basi shauri lako. Atakayepata hasara ni wewe mwenyewe. Mungu hakose watu wa kumwabudu. Yesu Kristo mwenyewe akawaambia Mafarisayo akasema, ninyi mnakataa kusikia maneno ya Mungu na mnajidai kuwa ninyi ni wana wa Ibrahimu, lakini ninawaambia wazi ya kwamba hata katika mawe haya Mungu anaweza akajitolea uzao. Wana wa Ibrahimu wanaweza wakatokea katika haya mawe. Na ninyi leo ninawaambia wapendwa, kama hamkukubali jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, basi jueni ya kwamba ninyi mnakataa maisha yenu wenyewe, mtaangamia milele, wala hamtakuwa na sababu yoyote ile ya kujitetea siku ile ya hukumu. Wapendwa, sauti hii muisikie tena muizingatie sana.
Huu ndio wokovu wenu, huu ndio wakati wa ninyi kugeuka na kutubu, kutubia dhambi zenu, kuyaacha yale mawazo yenu ya upotovu ambayo yanawaambia ya kwamba Mungu yuko katika kifua cha huyu dada ambaye jina lake Diana. Kweli hiyo ni ajabu sana, ni ajabu. Walikuweko mapumbafu wengi, mapumbafu wengi walikuweko tangu zamani. Tunawasikia wakina Nabali, watu ambao kweli mioyo yao ni inajawa na upumbavu, inajawa na ujinga. Walikuweko wengi kabisa wapumbavu, wakina mfalme Ahabu, wakina Yezebeli. Kulikuwa watu ambao kweli ni wapumbavu, walijidai kuwa ni watu wenye elimu, hekima na nini sijui, lakini mwisho wao wamekufa. Wakina Herode walijiinua, wakatoa hotuba, alafu watu wakashangilia kwa makofi, wakasema hii sio sauti ya mwanadamu, hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu kabisa. Alafu naye akajiinua sana, akajisikia sawa, sauti ya Mungu. Hapo hapo malaika kamchapa kofi kwenye kinywa hicho chake cha kujisifu. Alafu mtu akawa amekufa hapo hapo, akatoka hizo inyo, sijui mvunyu, sijui anaita nini hiyo, hizo funza hiyo, akawa ameoza hapo hapo. Mtu ambaye alikuwa anajidai kuwa ni mtu wa ajabu, mfalme mzima. Sasa wewe ni akina nani ambaye unajiinua juu ya jina la Yesu? Wewe Diana, angalau ungenisikia basi leo nikwambie neno la kweli ambalo litakufanya utubu au basi upotee milele kama usitubu, kama haukutubu. Ya ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mnajidai kuwa watumishi wa huyu mfalme Zumaridi, ninawasihi sana katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Hizi voice message ninazozituma leo, kwa kweli munisaidie sana, mumufikishie huyu akina dada huyu Diana azisikilize, alafu nimwambie wazi wazi kinaganaga, nimwambie huyu dada Diane ya kwamba kama hakutubu leo, atubu dhambi zake, atubu maasi yake, atubu kule kujifanya kama Mungu, basi huyu Diana sijui nimtabirie au niseme nini. Huyu Diana kama hakutubu, basi ninawaambia wandugu nyote mnaonisikiliza leo, huyu dada anakwenda kupata shida ambayo itabaki ni hadithi ulimwenguni. Huyu dada atakufa kifo kibaya. Huyu dada anakwenda kuangamia na wafuasi wake wote wataiona, afu watashangaa. Watashangaa, watajiuliza imekuwaje. Nao wasipotubia dhambi zao kwa kweli, nao watapotea hivyo hivyo. Leo ninaisema na hii, kama haikufanyika, yaani kama huyu dada hakutubu, mtaiona wazi na mtakumbuka eti kuna mtu wa Mungu ambaye amesema maneno haya. Mtaiona wazi ninyi wenyewe. Hawezi akafa kifo cha kawaida huyu dada asipotubia dhambi zake, na wafuasi wake wale ambao wanamwabudu kama Zumaridi amejifanya Mungu wao, nawaambia wazi, watapotea tena, wataacha hadithi duniani, haitasahauliwa mambo yao. Kuna wengi ambao wamejiinua, wakina Teuda, wakina Yuda, hawa tunawasikia katika Biblia. Ni kweli walikuwa na wafuasi wengi, lakini hawa wafuasi wao leo wako wapi? Kwa maana waliowafuata, waliowategemea hawapo tena. Sasa na huyu Zumaridi naye hata kuwepo, halafu wafuasi wake nao watabaki tu katika mshangao, lakini bado neema ya Bwana iko. Mungu anataka kuwaokoa na hakuna njia ya wokovu nyingine isipokuwa jina la Bwana Yesu. Basi mkamkiri leo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, au la, mtaona kia mtema kundi. Kile ambacho hamjawahi kusikia mtakisikia, kile ambacho hamjawahi kuona mtakiona, kwa sababu jina la Yesu halidharauliwi. Wamelidharau watu alafu wakapata Akapata shida.